Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yo, ebana, kama jinsi ambavyo tunaweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hasa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinathibitisha kwamba uongozi wa klabu hiyo umeamua kumsimamisha kazi kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, kutokana na tatizo la kinidhamu ambapo kama tunavyofahamu aliweza kuamua kusafiri kwa siku tatu bila kutoa taarifa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hichi ndicho kitu pekee ambacho kimeweza kusababisha uongozi pamoja na bodi ya klabu ya soka ya Simba kuweza kumkalisha chini Patrick Aussems na kumsimamisha kwa takriban siku kadhaa, wiki moja hivi, ili kufika Alhamisi ndipo uongozi na bodi nzima ya klabu ya soka ya Simba itatoa maamuzi kuhusu kuendelea kwa kibarua cha Patrick Aussems ama ataweza kufutwa kazi moja kwa moja. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Aussems wiki iliyopita aliweza kuondoka jijini Dar es Salaam ambapo ndo kituo chake cha kazi na kuelekea kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu moja inayoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini inafahamika kwa jina la Polokwane City. Na baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Aussems Patrick aliweza kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kuweza kuendelea na majukumu yake mbalimbali katika klabu ya soka ya Simba, ikiwemo kuiandaa timu dhidi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, na klabu ya soka ya Simba ikafanikiwa kukusanya alama tatu muhimu kwa kuweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 3-0 na kukusanya alama tatu na kurejea kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini baada ya kurejea kwake Aussems nchini Tanzania, uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, pamoja na CEO wa klabu hiyo Senzo Mazingisa, uliweza kumuita Aussems chini na kutaka kukaa naye kujua jinsi gani ni mambo gani ambayo yamemfanya aweze kuondoka bila taarifa, kitu ambacho hakikufanikiwa, kwani siku ambayo Aussems alitakiwa kwenda kukutana na viongozi hao alishindwa kutokana na mvua kuweza kunyesha na alikuwa akifanya mazoezi kwenye viwanja vya Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Hivyo aliweza kuomba ruhusa kama mkutano utaweza kuahirishwa mpaka pale ambapo atakuwa tayari na akabadilishe nguo zake, kwa sababu alikuwa ameloana, kwa hivyo hakuwa tayari kuweza kukaa kikao na mabosi hao wa klabu ya soka ya Simba. Lakini ruhusa hiyo alopatiwa Patrick Aussems ilimfanya kutoweza kuhudhuria kikao hicho hata kilipopangiwa ratiba nyingine Aussems hakuweza kuhudhuria. Kwa hiyo uongozi kama uongozi sasa ukaona ni jinsi gani ambavyo unaweza kuchukua actions hasa kwa swala hili la kinidhamu ambalo limeweza kumkuta Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Kwa hiyo taarifa ndo kama hizo, ameweza kusimamishwa kazi kwa takriban wiki moja, na Simba sasa itakaa uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi utakaa kuweza kuona jinsi gani ambavyo Aussems anarudi kikazini ama atafukuzwa moja kwa moja kama taarifa ambazo zimekuwa zikieleza kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo so far kama siku ya jana na leo na hata kesho na kesho kutwa tutaendelea kumuona kocha msaidizi wa klabu ya soka Simba Dennis Kitambi akiendelea kuongoza mazoezi ya klabu hiyo yanayofanyika kwenye viwanja vya Gymkhana pale jijini Dar es Salaam. Na jana Kitambi aliweza kuhojiwa kuhusiana na swala la Patrick Aussems, akasema yeye majukumu yake ni kufika uwanjani na kuweza kuiongoza timu, na amekuwa anaongoza timu kwenye hatua chache chache tu za kufanya mazoezi kidogo ya kupiga pasi na mazoezi ya kufunga, kwa sababu program tunavyojua program inashikiliwa na mwalimu wa klabu ya soka Simba, use mwingine ni Patrick Aussems. Kwa hiyo so far hichi ndicho kinachoendelea kwenye kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kuhusiana na taarifa za kocha wake Patrick Aussems. Lakini kama tunavyofahamu, Alhamisi ijayo ndo maamuzi yataweza kutolewa sasa, kama Aussems atatimuliwa moja kwa moja ama ataendelea kuhudumu katika klabu ya soka ya Simba ama atapewa adhabu ya kinidhamu ama pengine ataambiwa lolote ambalo litaweza kutokea. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Aussems baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting aliweza kuzungumza na kusema kwamba haoni kosa lake kwenye swala ile, kwamba alitakiwa aombe radhi kutokana na kuondoka kwa hapa nchini bila taarifa. Kwa hiyo akaambiwa aombe radhi, lakini yeye alishikilia msimamo na kusema kwamba aoni sababu ya yeye kuomba radhi, kwani hajafanya kosa kubwa la yeye kuweza kuomba radhi kwenye uongozi wa klabu ya soka Simba, kitu ambacho pengine ndo kimezua tafrani na inasemekana kuna kutegeana kati ya klabu ya soka ya Simba na Patrick Aussems. Hao ni watu wawili ambao wanategeana kuvunja mkataba baina ya watu hao wawili. Ndio maana Aussems alikataa kuomba radhi ili klabu ya soka ya Simba iweze kumvunjia mkataba wake na yeye aweze kupata access ya kuweza kwenda kule Polokwane ambapo alikuwa amefanya mazungumzo nao ya awali Na wakakubaliana endapo atavunjwa mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba basi atalipwa fidia na Simba na ataenda kupata ajira mpya pale Polokwane. Lakini endapo yeye atavunja mkataba ndani ya Simba, ina maana yeye atailipa klabu ya soka ya Simba kwa kuvunja mkataba, kisha ataelekea kule Polokwane. Kwa hiyo wanaviziana kati ya Simba na Patrick Aussems kuona jinsi gani ambavyo ni yupi atachukua maamuzi ya kuweza kuvunja mkataba na aweze kumfaidisha mtu mwingine. Lakini kwenye klabu ya soka ya Simba kama tunavyojua, mechi inayofuata ni dhidi ya Dar es Salaam Young Africans tarehe 4 mwezi Januari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe stated mapema zaidi ili klabu iweze kujiandaa na mechi hiyo kubwa kabisa itakayopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kumfukuza Aussems kunaweza kukaendeleza matatizo ama kukaleta changamoto kwenye mechi inayofuata dhidi ya Yanga, kwani hiyo ni mechi ambayo ni kubwa, na kama jinsi ambavyo tumeona wao Yanga walifukuza kocha mapema na wakampata Boniface Mkwasa ambaye ameshaiandaa timu, ameshacheza takriban mechi 4 na ana mechi na Alliance wiki hii. Kwa hiyo so far Boniface Mkwasa atakuwa kwenye position nzuri kuliko klabu ya soka ya Simba endapo Simba itaamua kumfukuza Aussems wakati huu ambao inatakiwa ijiandae na mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pale tarehe 4 mwezi Januari. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kocha yoyote atakayeletwa sasa hivi kwenye kikosi, ina maana automatically mechi yake ya kwanza itakuwa ya kimashindano, itakuwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho sijui kama anaweza akapata ile confidence na kugain ile exposure ya wachezaji kwa ajili ya kushinda mchezo huo. Inaweza ikawa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, na kama tunavyofahamu wachezaji wengi wataondoka sasa kwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo inashiriki michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup inayoanza pale jijini Kampala. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto mbalimbali Simba na bodi yake na viongozi wote kwa ujumla na benchi la ufundi inabidi wa play smart sana kwenye nyakati hizi wanapotaka kumfukuza kocha Patrick Aussems ama walivyomsimamisha, inabidi wa play smart role kuhakikisha kwamba hawai affect klabu ya soka ya Simba inapoelekea kwenye maandalizi ya mchezo huo wa Januari dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ndo rivals wa taji la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, yani wapinzani wakuu wa klabu ya soka ya Simba Tanzania bara msimu huu. Kwa hiyo tuendelee kuona kitu gani ambacho kitatokea. Mwisho kabisa bana, nakuacha na picha hii ambayo imetrend sana mitandaoni. Huyu bwana alienda kutembelea uwanja wa Bunju pale akavua viatu, hataki kuchafua kapeti ya klabu ya soka ya Simba, au sio?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.